Kuna ule msemo unasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Ni ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na bashasha kwa takriban siku chache za nyuma, mara baada ya kutangazwa rasmi kuwepo na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pamoja na Young Africa. Katika kuelekea dabi hiyo ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia, wamekuwa na maoni ya hapa na pale katika mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezwa leo majira ya saa 11 kamili za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Viongozi mbalimbali, wachezaji wakijiandaa hapa na pale kwa ajili ya kuweza kukabiliana na hichi ambacho kinaweza kutokea kwa siku ya leo, ambapo bao ndio utachagua kwamba ni nani mbabe kati ya Yanga au kati ya Simba pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki nao wakiendeleza tambwe zao barabarani pamoja na sehemu mbalimbali ambazo wamekuwa wakitazamia kuhusiana na mchezo wa leo. Tangu asubuhi niko safarini kuelekea kutazamia mchezo huu ambao ni mzuri. Kila mahala, kila kona ambao unapita naona tu jezi za Simba na Yanga wakiwa wanabishana hapa na pale kuhusiana na mchezo wa leo ambao unaenda kupigwa majira saa 11 kamili. Wewe uko wapi na unatusikiliza kuelekea mchezo huu, na lipi la kusema au na lipi la kutujuza? Mimi langu ni hili hapa. Leo Septemba 25, uwanja wa Mkapa kunatarajiwa kuwa na mchezo wa kukata na shoka kati ya Simba Sport Club pamoja na Young Africa ambao ni wa ngao ya jamii, ambapo utachezwa kwa siku ya leo. Mchezo huu ambao utakuwa ni wa ufunguzi wa msimu mpya wa Ligi Kuu Bara baada ya kumalizika kwa kipindi cha usajili na maandalizi ya msimu mpya unaotarajiwa kuanza Septemba 25, Septemba 27, ambapo ndio rekodi zinaweza kusema hivyo. Lakini rekodi inaonyesha kwa mwaka huu Yanga na Simba hadi kufikia kwenye mchezo huo zitakuwa zimekutana mara 5 katika mashindano yote. Lakini katika mchezo huo wa ngao ya jamii umeanza kuzungumzwa kwa muda na mashabiki wa timu hizo kutokana na uwepo wa wachezaji wengi wapya ambao watakuwa wageni kwenye mchezo wa huo, kwani ni mara yao ya kwanza kucheza mchezo wa dabi ambao ni mkubwa kwa nchi za Afrika Mashariki pamoja na Kati. Hapa tunaelekea kwenye mchezo au tunaelekea kuwagusa wachezaji ambao watacheza kwa mara ya kwanza dabi hii kutoka kwenye vikosi vyote viwili. Nikimzungumzia vikosi vyote viwili nina maana kati ya Simba pamoja na Yanga. Nikianza kwa mchezaji huyu anaitwa Mrithi wa Metacha Mnata na Faruku Shikalo, ni kipa namba 1 wa sasa wa Yanga kutoka nchini Mali, anaitwa Djigui Diarra. Kipa huyo ambaye licha ya kuonekana kuwa bora katika michezo aliyocheza, lakini ameruhusu mabao 4 katika mechi 3, moja ikiwa ya kirafiki iliyoisha kwa Yanga kufungwa bao 2-1 na 2 mashindano waliofungwa moja kila sehemu na kila mahali. Lakini mwingine ni Yannick Bangala kutoka Yanga. Huyu ni kiungo mkongomani mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya beki wa kati na kiungo mkabaji. Huyu ni kati ya wachezaji watakaokuwa wageni kwenye mchezo huo baada ya kujiunga na timu hiyo ya Yanga mara baada ya usajili kuweza kukamilika katika klabu hiyo. Mwingine ni kutoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia Peter Banda, ambapo unakumbuka Luis Jose Miquissone, basi ukimtazamia Peter Banda ndio utaelewa kwamba huyu ni nani. Unajua Peter Banda ametoka Malawi, ndio amechukua mikoba yake hadi jezi yake, lakini bado ni mchezaji mgeni kwenye mechi ya watani wa jadi, nikiwa na maana amechukua namba ya Luis Jose Miquissone na mikoba yote ambayo alikuwa akiitumia. Banda mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji anatajwa kuwa mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo wa juu kwenye kikosi cha Simba, hivyo atakutana na presha ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo Jumamosi. Ana kipi cha kufanya ili watu wahisi bado wana Luis Jose Miquissone? Endelea kututazamia kwa ajili ya kujua yale yote ambayo yamejiri. Lakini kutoka Yanga tena kuna Fiston Mayele ambapo ni kinara wa mabao wa AS Vita akiwa ingizo jipya ndani ya Yanga. Atakuwa ni mmoja wa wachezaji wakubwa wanaosubiriwa kwenye mchezo huo ambao kwake utakuwa wa kwanza dhidi ya Simba Sport Club. Kuna Khalid Aucho kutoka Yanga. Aucho hana ugeni sana na klabu za Tanzania kwa kuwa alishakutana nazo wakati anacheza Gor Mahia ya Kenya, lakini atakuwa mgeni wa mchezo wa watani wa jadi ikiwa ni mara yake ya kwanza kucheza dhidi ya Simba akiwa ndani ya klabu ya Yanga.
Sadio Kanouté ambaye ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini nasema hivyo? Pamekuwa na maneno ya hapa na pale, viongozi mbalimbali, wachambuzi mbalimbali wa soka na baadhi ya watu wakimzungumzia Sadio Kanouté kwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni toleo jipya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ameweza kuonesha kiwango bora ambacho anastahiki kukionesha ndani ya Simba. Sadio Kanouté ni mmoja kati ya viungo walioonyesha ukubwa wao katika mchezo wa Simba Day dhidi ya TP Mazembe, kiasi cha mashabiki kupagawa na kile ambacho aliweza kukifanya. Kiungo huyo kutoka Mali ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba na ni mgeni na hajawahi kucheza au kushuhudia mchezo wa watani wa jadi. Kwa hiyo kwa siku ya leo ana mengi ya kuyafanya ili kuonesha kile kiwango ambacho alikionesha ndani ya TP Mazembe na kufanya watu wajue huyu ni nani. Lakini mwingine ni Juma Shaban, huyu ni beki wa pembeni ambaye ni mgeni ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia sio mgeni ndani ya Simba, lakini atakuwa ni mgeni kwenye mchezo huo akiwa Yanga kwa kuwa hajawahi kucheza mchezo huo akiwa katika klabu hiyo, itakuwa ni mara yake ya kwanza. Inoki Inonga Baka, huyu ni beki katili kutoka DR Congo, jamaa mmoja amepanda hewani. Inoki Inonga Baka ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba na atakuwa mgeni wa mchezo wa dabi kwa kuwa atakuwa ni wa kwanza kwake kucheza, lakini pia ana mengi ya kuyafanya. Lakini mchezaji mwingine kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Papa Somani Sako ambaye pia ni kiungo mshambuliaji mpya ndani ya Simba, lakini tayari ameshajenga utawala wake kutokana na kupendwa na mashabiki wengi wakiamini uwezo wake. Kiungo huyo raia wa Senegal atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wapya ndani ya klabu ya Simba na kuweza kucheza mchezo wake wa kwanza katika dabi kati ya Yanga pamoja na Wekundu Msimbazi Simba. Kuna huyu anaitwa Jesus Moloko, huyu ni kiungo huyu ni winga teleza anayetajwa kuwa mrithi wa Tuisila Kisinda. Jesusi Moloko ambaye ametokea DR Congo ni miongoni mwa wachezaji wapya wa Yanga na mgeni wa mchezo huo wa aina yake. Wachezaji wengi ambao watakuwa wageni kwenye mchezo huo kwa upande wa Simba ambapo ni Dunkane Nyoni, Abdul Somad, Kasim Jimson Mwinuke na Jeremia Kisubi, Dennis Kibu pamoja na Israel Mwenda. Lakini katika upande wa Yanga ambao wengine sijaweza kuwataja na sifa zao atakuwa ni Ricky Johara, Dickson Ambundo, David Bryson pamoja na Yusuf Othmani. Hao wote ndio watakuwa wachezaji ambao ni wageni ndani ya klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dabi ambayo pamekuwa na mengi na watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na mchezo huo ambao utakuwa ni wang'ata ni kung'ate baina ya timu zote mbili. Je, una mtazamo upi kuhusiana na wachezaji ambao nimekwisha kukutajia ambao ni wageni ndani ya klabu ya Yanga pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba? Wana yapi ya kuyafanya ili kila mmoja aoneshe kiwango chake ambacho ni bora, ukiachana na mechi zingine ambazo tayari wamekwisha kuzicheza. Hii ni mechi ya watani wa jadi, unajua akiamua kukamia kila mmoja na kamia kwa upande wake. Kwa hiyo mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga, tuandikie maoni yenu na mtazamo wenu kuhusiana na taarifa ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na wachezaji wapya na maksi zako zinakwenda wapi. Unaweza kututabiria kati ya Yanga pamoja na Simba ni nani anaibuka kidedea katika ngao ya jamii kwa siku ya leo pale majira ya saa 11 kamili za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa.